Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Na mimi nataka kuzungumzia mambo ambayo imeibua ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuna watu wanapanga kumuua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nataka kusema bila uoga na bila kudanganyana kama Mkenya halisi. Anything ikifanyia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtengeneze namna tutafanya kushika vijana na kuwaweka pamoja zaidi ya milioni 2 kwa ajili ya Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Hatutakubali wanasiasa ambao wanazungumza tatizo la wananchi kuuliwa. Odhiambo Mbaye aliuliwa lango la Boma for Kenya. Robert Ouko ameuliwa, tumeona imeenda. Akina JM Kariuki wameuliwa, na kuna baadhi ya watu wengi sana wameuliwa hii taifa letu ya Kenya kwa mambo political. Na hii tunasema kama wananchi kwamba mambo ya siasa ya taifa la Kenya kutaka kudanganywa na kukuwa blackmail kwa sababu wachache wanavuna. Mimi kama kijana mliposhuru, tunasema tutaruhusu viongozi kuuliwa. Aidha wewe ni mbaya, wewe ni mzuri, hauna ruhusa ya kuua mtu wowote kwa sababu anakupinga. Na hii mambo ambayo wengine wanasema wanafurahi ya kwamba oh, Gachagua anafaa kushikwa, oh, Gachagua anafaa kufanya. Mimi nazungumza iwapo kuna njama, iwapo kuna watu wako na njama, iwapo kuna watu wako na njama ya kuua Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, nataka kuambia hiyo njama yenu haitafanya kazi. Njama yenu hile haitafanya kazi. Gachagua Geoffrey is our son. Gachagua is our blood. And Gachagua tutamdefend kama kiongozi wa taifa la Kenya, sio kwa sababu yeye ni Mkikuyu, sio kwa sababu hayuko kwa serikali, sio kwa sababu anapinga serikali. Tunataka viongozi ambao anaweka serikali on nini accountability, kwa sababu serikali usipoweka on toes, wao wanachukua pesa. Kuna baadhi ya pesa ilikuwa allocated kwa mambo ya ujenzi ya barabara. Fedha hizo hatuwezi ambiwa fedha zimeenda wapi, hatuwezi julishwa fedha ya ujenzi ya barabara ziko wapi na kina nani wamekula. 2 years hakuna barabara imeanzishwa chini imejengwa, lakini every budget allocation ya ujenzi ya barabara inawekwa. But when Gachagua akizungumza mambo ya hizi pesa, watu wanaona Gachagua ni mkabila, Gachagua ni mchochezi. Gachagua anasema yale kitu ambayo tunataka kusikiza. Serikali ikichaguliwa, inachaguliwa kwa sababu ifanye maslahi ya wananchi, sio kwa sababu maslahi ya wanasiasa. Na ninarudia kama kijana, kama mjukuu, mimi sasa ukabila ya kugawanya watu hatuko. Na hii nataka kuambia wale viongozi ambao wanadhani bado kwa Kenya ni wajinga, ati kiongozi wangu kwa sababu ni mkabila ameingia kwa serikali, ameshikana na ule mkabila wa serikali, sasa wako pamoja wanakula, tumbo inanona, so mimi niko hapa chini pia nasema ule mwingine ni mkabila kwa sababu anapinga serikali. Hiyo ni dhana ilipotezwa na ile dhana ilipota ama ilisayuyuka 2018 wakati Mheshimiwa Raila Odinga alifanya handshake na Uhuru Kenyatta, tukajua ya kwamba lazima sisi kama wapiga kura tujue haki yetu, nafasi yetu iko wapi. So mambo ya handshake na mambo ya broad based na mambo ya nini, mimi ninazungumza kwamba Geoffrey Rigathi Gachagua lazima apewe haki yake kama Mkenya, na usijaribu ati Gachagua inasauliwa bana. Kuna mtu anasauliwa Gachagua bana, huwezi kuua Gachagua Kenya hii bana. Ukiua Gachagua, tafuta mahali mtaenda kama serikali, kwa sababu serikali letu najua ya kwamba serikali ina protect kila mtu, na kama kuna watu pia wanataka kuchafua jina ya serikali, waachane kuchafua jina ya serikali. Watu wasijifiche nyuma ya serikali kuchafua jina ya serikali pia, na watu pia wasikuwe jije nyuma ya upinzani kuchafua pia serikali. But yale Mheshimiwa Geoffrey Gachagua anazungumza ni yale vitu tunataka kusikia, kwa sababu hatutaki njama. Gachagua amesema vitu mingi, namna deal ilikuwa inafanywa Kenya, deal ya sijui deal ya SHA, deal ya sijui nini. So kama ni uongo, kama sio kweli, ngojeni Gachagua afike Kenya, umuite katika kwenye idara ya upelelezi, ajindikishe taarifa yake, kisha muamue ya kwamba ako na kesi ya kujibu ama hana kesi. But kama kuna watu wanasingira nyuma ya serikali, wanaona kwamba Gachagua anaharibia biashara, so wanapanga njama ya kumaliza Mheshimiwa Gachagua. Ndugu yangu, usijaribu, usijaribu.
Usijaribu, usijaribu, usijaribu kwa njama yoyote kwa Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Mimi nazungumza kama Mkenya. Sisi ukabila nilimaliza na kitambo. Mtu hawezi kuniambia, oh, sijui kiongozi wangu ni nani? Kiongozi ni yule ambaye anazungumza tatizo langu kama Gachagua. Kiongozi ni yule ambaye anazungumza tatizo la Kenya kama Geoffrey Gachagua. Ndio maana nasema kama mjukuu, tutasimama na kiongozi wowote. Aidha wewe ni mbaya, hufai kuuliwa. Aidha wewe ni mzuri, hufai kuuliwa. Aidha wewe uko wa serikali, hufai kuuliwa. Aidha uko nje ya serikali, hufai kuuliwa. Ndio maana tunasema wakati mnavuta bangi, wakati mnakula hizo vitu zenu dawa ya kulevya, msijaribu kufikiria kwamba Gachagua anaweza kuliwa. Haiwezekani. Na kija tutaenda kumlaki kule Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu sisi tunaumia. Hakuna mshahara SHA itusaidii. Capitation education imelala, barabara haonekani, watu wanapiga tu PR PR PR, uongo yenye haifai na maisha yetu. Watoto wanatoka kwa shule kwa sababu capitation education haikuji, but budget iko imepitishwa, tunalipa ushuru. Watoto wamekuwa abducted, kila mtu anajua ya kwamba Wakenya walikuwa abducted. Mheshimiwa Rais mwenyewe alikubali kwamba wale walikuwa abducted walishawachiliwa. Yeye kama rais alijuaje wale watoto walikuwa abducted ama wale Wakenya walikuwa abducted? So sometimes rais ndiye anatuambia kwamba hizi vitu vinafanyika ni kweli. Anakataa leo, kesho anasema ya kwamba watoto waliachiliwa. Alizungumza hapa wakati ule rais sijui wa Singapore sijui wa wapi alikuwa hapa Kenya, akasema kwamba wale walikuwa abducted walishawachiliwa, wamejiunga na familia yao. Yeye mwenyewe alijuaje hawa watoto ama hao wa Kenya walikuwa abducted? So Gachagua akizungumza ni ukweli. Sisi yale ambayo Gachagua anasema tunakubaliana nayo, kwa sababu hata Muturi amesema kuna vitu ilikuwa inaitwa watu kwa meza, unawekea tu weka signature hapa, lakini ukuuliza hii pesa tunakopa ni ya nani? I reflect kwa madeni ya serikali, but imechukuliwa, Mkenya ndiye analipa. Tunasema tutasimama na Gachagua kwa sababu Gachagua amefungua macho zetu, Gachagua amefungua masikio yetu. Hata mimi kama wa DC, si kama wa DCP, but Gachagua is a national leader. Gachagua anazungumza saa hii. Gachagua alituomba makosa kwa sababu alisema kwamba yeye ndiye alileta Ruto na aka accept ya kwamba alifanya makosa kwetu kama wananchi, na mimi nikamsamia kama mwananchi wa Kenya, na yale ambayo anazungumza lazima nikae chini nisikize. Hakuna makosa Gachagua amefanya uzunguni. Gachagua anasema the same same tatizo, pesa inachukuliwa uzunguni inaingia kwa mfuko wa watu, watu wanauliwa, hakuna mtu anazungumza. Watu wanatekwa nyara, hakuna mtu anazungumza. Wakenya wanatoka shule, hakuna mtu anazungumza. Pesa ya SHA inatolewa, hakuna mtu anazungumza. Capitation education haikuji, hakuna mtu anazungumza. Then tukae chini sasa tuanze kuambiwa ati Gachagua ni mkabila. Huyo mkabila tutamfuata, huyo mkabila. Huyo huyo mkabila Geoffrey Gachagua. Tutamfuata kwa sababu ametufungua macho na ametoa takataka ama uchafu kwa masikio zetu. Tumeanza kujua ya kwamba government haifanyi kazi. Mimi mwenyewe nikiulizwa kama Mkenya, ni project gani ya barabara ambayo Ruto amejenga kama rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, rais wa tano, Mheshimiwa Rais amejenga barabara gani? Yenye anaweza hesabu. Uhuru Kenyatta anahesabu ya kwamba alichukua project ambayo ilikuwa wakati wa Kibaki kutoka Thika Road, Outer Ring Road hadi kule pipeline kule ng'ambo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. So hiyo ni hesabu Nairobi. Uhuru Kenyatta amejenga hapa masuala ya World Bank hapa Soweto, Embakasi East ilikuwa matope 2014 akajenga, inaonekana. So Mheshimiwa Rais William Ruto yeye amefanya mikakati gani? Amefanya miradi gani? Kwa nini Gachagua akizungumza Gachagua ni mchochezi? Gachagua akizungumza ati Gachagua anachomea Kenya. Gachagua anasema kweli, it is high time tuzungumze kweli. Mambo ya nikimalizia, mambo ya Sudan. Anasema Gachagua ati anaribia Kenya. Tumeona NTV wameleta vizuri, wakaleta ile serial number ya silaha yenye hizo silaha iko na baji ya Kenya. Jinsi zile kifaru zilitoka hapa Kenya, ambayo ni ya Kenya, zilipatikana aje Sudan? Na wale waasi wananajisi wanawake, wale waasi wanaua wanawake, wanaua watoto, wanaua wana Sudan, na wanatumia silaha ya taifa la Kenya. Kulingana na ile tafiti imezungumza hata na UN, kulingana na ile tafiti imeletwa na NTV. Mimi nazungumza yale ambayo niliona kwa NTV upekuzi. Ndugu yangu, kama silaha zetu wa Kenya inaweza fanya madhara Sudan, Gachagua akizungumza kwa makosa iko wapi? Hiyo ndio nauliza mimi kama Mkenya. Na kama ni makosa, Wangoje Gachagua aumwambie hii ni makosa. So watu wanaambia ati Gachagua is a national leader, so afai kuzungumza wakati Wakenya wanadanganywa, afai kuzungumzwa wakati Wakenya wanapoteza, afai kuzungumza ati afunike uchi ya Kenya wakati hiyo Kenya inaporwa. My friend, hatuko hapo. Mimi nataka kuzungumza, nitasimama na Mheshimiwa Geoffrey Rigathi wa Gachagua ya kwamba lazima Gachagua alindwe, na kama serikali itashindwa kulinda Gachagua, we as young people, young men tutalinda viongozi wetu wote, include Geoffrey Gachagua, include Ruto. Hata Ruto akinyang'anywa usalama tutamlinda. Kila mtu atalindwa hii Kenya na sisi, hakuna mtu anafaa kuuliwa. Anybody tutamlinda. So kama government polisi ameshinda kulinda maisha wengine, tutachukua hatua ya kulinda viongozi wetu. Hakuna mtu wowote tutamruhusu, aidha uko serikali, uko nje, kama usalama wako haiko, tutajitokeza kulinda viongozi. Hatutaki kupoteza maisha ya viongozi wetu kwa sababu political goodwill, ati political sijui nini. Hii hatutaki kusikia kitu kama hiyo. Kenya ni nchi moja. Silaha ambayo inatumika kuhangaisha Sudan kama ni ya Kenya, lazima watu wasungumuze. Kama kuna support ya Kenya ambayo inafanywa kule Sudan kuleta vita, lazima hizi ikomeshwe. Hata saa hii Amerika wameweza kupiga sisi mzaza katika kwenye mambo ya NATO. Watakuangalia kwa NATO, wanasema hao watu wafai kukaa kwa NATO. Na hizi juzi tu tulipigiwa kura kama Kenya tukapewa NATO. So sasa wanaanza kutupiga mzaza, kufanyia hebu tu review uhusiano wa Kenya na NATO. So hizo ni vitu ndio tunaribia, si Gachagua. Mambo ya Sudan, kwa sababu ile senator ya Amerika alisema kwamba masuala ya Sudan, watu kupigwa, watu kunyajishiwa na kuletwa zile inaitwa nini, hao wakora walikuja hapa Kenya wakuzindua serikali, wakasema kwamba lazima tu review hii mambo ya Kenya na Sudan. Gachagua akizungumza iko wapi? Kama Gachagua anasema kuna mtu anafanya biashara ya gold, wacha kuje Kenya aambiwe leta stakabadhi ama leta evidence ambayo inasema kwamba kuna mtu fulani hii Kenya inafanya biashara ya gold kule Sudan. Hizo ndio vitu tunataka. Lazima tuheshimu viongozi wetu, include president na wale wapinzani wote, lazima tuheshimu. Kenya is belong to us. Nasema mkijaribu kugusa Gachagua ati mko kwa serikali, wale ambao wanafikiri wako kwa serikali, serikali ni kama inawea, inabadilishwa. So mkijaribu leo, kesho tutaingia kwa serikali, na mkifanya yale yale, hata nasi tukiingia kwa serikali, malipo ni hapa ulimwengu, si mbinguni. Na Mungu wa siku hizi ni Mungu wa kijana. So nasema lazima Geoffrey Gachagua ilindwe na serikali, na serikali ikishindwa, tutachukua hatua ya kulinda Mheshimiwa Gachagua. Gachagua, wewe kuja Kenya uko free, hakuna mtu anakuuzia uoga, wewe ni kiongozi wetu, tutakutetea until the last minute. Asante sana, Mungu awabariki.